Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Na wewe pia.
Na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao tunawakaribisha tena katika sehemu ya pili. This is part 2. Kumbuka topic yetu inaitwa the Heavenly Sanctuary and the Phases of Judgment.
Sanctuary Judgment.
Kwa Kiswahili, hekalu la mbinguni na hatua za hukumu.
Hatua tatu.
Saa lazima tuweze kujua haya mambo kwa undani. Yesu alipopaa kutoka duniani mara ya kwanza aliingia patakatifu. Na patakatifu ama the holy place kuna the table of showbread ama meza ya mikate ya Uonyesho.
uonyesho.
Pande hii kuna vinara saba vya Na hapo mbele kuna nini?
taa.
Ndio uvuke kwa pazia. Hapo kuna madhabahu ya uvumba. Kwa hivyo nataka nianzie hapo. Wale ambao wanatufuatilia kwa mitandao, karibuni sana, jisikieni miguuni pa Yesu, tunawapenda kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye sehemu ya pili. Pengine kabla hatujaendelea, hebu tuweze kuomba. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa nafasi uliyotujalia. Sehemu ya pili tunaianza sasa. Tunaemeshe, tubariki na neno lako. Wanaofuatilia wabarikiwe pamoja nasi, mapenzi yako yakitimizwa. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Haya. Ukisoma kitabu cha Revelation chapter 8, Ufunuo sura yake ni ya 8 kuanzia mstari wake ni wa 3. Unajua inasema nini? Revelation chapter 8, Revelation chapter 8 and verses number 3, Bible inasema.
Inasema. Na malaika wengine akaja akasimama mbele ya madhabahu.
Katika mbingu maandiko yanasema malaika mwingine akaja akasimama mbele ya nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
Mwenye chetezo cha dhahabu.
Alikuwa na chetezo cha dhahabu. Kulikuwa na chetezo cha dhahabu chenye nini? Endelea.
Akapewa uvumba mwingi.
Huyo malaika alisimama katika madhabahu ya uvumba na alikuwa na chetezo cha moshi. Iko pale, mnaweza angalia hapo kabla hujaingia kwenye the holy, most holy. Hiyo the altar of burnt incense. Mnaiona?
Ndio.
Hapo ndiyo alionekana amesimama na akapewa uvumba mwingi.
Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu.
Asante. Kwa hivyo ni malaika yupi ameruhusiwa kuchukua maombi ya watu na kuchanganya na uvumba wake ili awakilishe mbele za Baba? Wewe unaona ni nani? Ni Gabriel?
Yesu Kristo.
Ni yupi? Ni Yesu. Jesus is the angel of the Lord. Yeye ndiye ameruhusiwa peke yake. Maana kuna mpatanishi mmoja kulingana na Timotheo wa kwanza. Najaribu kufundisha hizi vitu katika basics. Unajua hizi andiko tunapozitoa tusifikirie kila mtu anaelewa tunasema nini, si ndio? Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa nini ni Yesu peke yake? Why Jesus alone? Why? Kwa nini? Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia ndio.
inasema Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Nani?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Maskini wengine husema Mungu ni watatu. Biblia inasema kwa sababu Mungu ni Na mpatanishi kati ya Mungu huyo mmoja na wanadamu ni nani?
mmoja. Yesu Kristo.
Ni mmoja, mwanadamu Kristo Yeye ndiye anatupatanisha.
Yesu.
Na maandiko yanasema yeye ndiye anaweza kutuombea. Maombi ya watakatifu ni yeye, yanachanganywa na haki yake, his righteousness. Kwa hivyo yeye ndiye ako na haki ya kusimama mbele ya madhabahu ya
uvumba.
Kwa hivyo tunaweza kusema kuna wakati Yesu alihudumu mahali ambapo kuna madhabahu ya uvumba. Tunaweza kusema kwa ujasiri?
Ndio.
Maana hiyo ni sehemu ya kwanza. Ukisoma Waebrania 9:1, Biblia inasemaje?
Revelation, no, Hebrews chapter 9, anzia verse 1 to verses number 4.
Inasema
Hebrews chapter 9 verses 1 to verses number 4, Bible inasema,
basi hata agano la kwanza lilikuwa la kawaida za ibada.
Agano la kwanza ambalo Musa aliambiwa atengeneze hekalu kule mbinguni, kule duniani, maandiko yanasema ilikuwa na kawaida za ibada. Ehe.
Na patakatifu pake,
Na kulikuwa na patakatifu pake ambapo ilikuwa ni ya dunia.
pa kidunia,
Endelea.
Inaendelea na kusema, maana hema ilitengenezwa,
Kuna hema ilitengenezwa jangwani, Ehe.
ile ya kwanza, mlimo kuwa na kinara cha taa,
Unaona? Kwa hivyo ameanza na sehemu ya kwanza. Kulikuwa na nini?
Kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Kinara cha taa na kulikuwa na meza Hey. Kwa hivyo hapo paliitwa the holy place. Alafu
Na nyuma ya pazia ya pili,
nyuma ya pazia ya pili,
ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu Na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote.
Ehe, na nini? Asante. Kwa hivyo kulikuwa na sanduku la agano na kopo la mana ambalo zilipatikana patakatifu pa. Kulikuwa na sanduku la agano huko?
Ndio.
Kama Mungu alimwambia Musa weka sanduku la agano huko, mbinguni kuna sanduku la agano?
Ndio.
Wengine wanasema hakuna. Hajaona. Hajaona. Rudia andiko. Rudia andiko la Revelation 11 verse 19. Alafu sasa tupige hatua. Revelation chapter 11 and verses number 19. Tunarudia tu, alafu ndio tupige hatua. Amen.
Amen.
Amina.
Inasema, Kisha hekalo la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa.
Ndio. Maandiko yanasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafanyeje?
Likafunguliwa.
Kwa hivyo mbinguni kuna nini?
Hekalu.
Kuna hekalu. Lilipofunguliwa,
na sanduku la agano lake lilionekana ndani ya hekalu lake.
Nini ilionekana huko?
Sanduku la agano.
Mko sure?
Ndio.
Kwa hivyo mbinguni kuna sanduku la agano, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo hatubahatishi? Hatubahatishi, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa tunaanza na huduma ya Yesu. Kwa hivyo Yesu katika Uyahudi wa zamani, Mungu aliwapatia sikukuu ngapi? Ngapi?
Saba.
Sikukuu saba. Na hizo sikukuu saba zote zilikuwa zinafanyika mwaka mzima. Kila sikukuu iliitwa Sabato, maana ilikuwa ni kupumzika. Tuko sawa?
Ndio.
Angalia vizuri chart iko pale. Sikukuu ya kwanza iliitwa the Passover. Hiyo ni Leviticus chapter 23. Imeanza na sikukuu ya kwanza ni Pasaka. Ngoja kwanza tuzipange nini. Na kila sikukuu imetimizwa na Yesu. Tuko pamoja?
Ndio.
Kuna wale wanasema Yesu aliingia mbinguni, hakuingia kwenye structure yoyote, aliingia tu akaanza kazi mbele za Baba. Kama Yesu anatimiza sikukuu zote za Kiyahudi ambazo leo haitupaswi kuzisherekea, maana Yesu amezitimiza. Sasa tunataka kuona moja baada ya nyingine mpaka tufike kwa hii ambayo inagusa hekalu la mbingu
La mbinguni.
Haya, Pasaka. Pasaka ilisherekewa Nisan 14. Ilikuwa ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Enda Leviticus 23, tuanze.
Leviticus.
Ni verse 4 ama ni ngapi?
Leviticus ndio la Walawi.
Leviticus chapter 23 and verses number 4. Anza.
Aha, inasema hivi. Sikukuu za Bwana ni hizi. Ni makusanyiko matakatifu.
Verse 5.
Verse 5 inasema mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Mwezi wa kwanza, Tulia. Kwa hivyo sikukuu ya kwanza ya hiyo mwaka yote iliitwa The Passover.
Pasaka.
Sasa Yesu anapokuja katika Agano Jipya, naye anatutimizia hiyo. Leo hatusherehekei tena Pasaka tukiangalia tarehe fulani. Unajua kuna watu hungojea tarehe. Sisi watu wa tarehe. Unajua ni kwa nini sisi si watu wa tarehe? Ati wewe ni tarehe ngapi ndio tuingie Pasaka? Hapana. Hapana. Maana katika Pasaka alichinjwa kondoo asiye na mawaa.
Ndio.
Walimchinja, walimchagua kondoo ambaye hakukuwa na mawaa, hakuwa amevunjika, hakuwa na madoadoa, alikuwa msafi. Sawa?
Na ukienda katika Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 7. Angalia Yesu anatimiza hiyo sikukuu. Alafu niwaonyeshe vile tunasherehekea Pasaka leo. Sisi si watu wa matarehe. Pasaka yetu Yesu alituambia katika, hebu anza na Paulo, Wakorintho wa kwanza. Wa pili ama ni wa kwanza? Ni wa kwanza, eh? 5:7.
Wa kwanza 5:7. Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale.
Jisafisheni mkatoe chachu ya kale.
Mpate kuwa ndonge jipya. Kama vile mlivyo hamukutiwa chachu.
Kwa nini?
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Kwa hivyo Pasaka wetu amekwisha kutolewa kafara, yaani nani?
Kristo.
Kwa hiyo Yesu alipotolewa kafara akatimiza sikukuu ya Pasaka, na kabla ya kufa Yesu akatuanzishia sikukuu ambayo tunaweza ifanya siku zote. Maadamu tunapopangilia tunaweza kusherekea Pasaka. Pasaka ya Agano Jipya sio ya matarehe. Ndio naona Paulo anasema Bwana usiku ule kabla ya kufa alitoa kikombe na akatumia. Na Paulo anasema Yesu akasema fanyeni hivyo kwa ukumbusho Na akasema kila mlapo na mnywapo, kila mlapo Lakini mkate iwe ni mkate isiyotiwa chachu, maana mwili wa Yesu haukuwa na chachu.
wangu. na mnywapo. Ndio.
Ndio maana sisi hatuwezi kunywa pombe na hatuwezi kunywa Fanta. Kwa nini kanisa yetu sisi hatutumii soda na mikate? Tukujeni kwa Pasaka alafu tunaleta kanta imejaa mikate na soda. Kwa nini hatufanyi hivyo? Hiyo ni sherehe. Paulo anasema mwenye njaa asikuje kwa Pasaka, kwanza akule mahali. Maana si ndio? Pasaka sio sherehe. Maana kenye unakula hata haina taste. Hiyo mkate kwanza haina chachu. Haina vitu nyingi. Unaonja kidogo tu unashiba haraka. Tena hiyo kitu haipendezi kwa mdomo. Unaona? Na hapo hakuna mambo ya juice. Sio kitu ambacho umekuja sherehe. Hebu tusome kidogo kwa sababu ya wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao. Tusiassume kila mtu anaelewa, eh? Amen.
Amen.
Ni 1 Corinthians chapter 11 ama 11 verse. Hey, wana matengenezo. 1 Corinthians 11 verse. Wana matengenezo jameni. Anzia verses number 27.
Inasema basi kila haulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isiyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
ndio,
Inaendelea na kusema lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywea kikombe.
ndio,
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Kwa hiyo tunaambiwa kila mtu ajioji ndiye aende kutumia Pasaka.
hizo vitu.
Sitaki kuingia kwa hiyo subject, eh? Na hii Pasaka ni kubwa. Hatuwezi kukunywa kikombe cha uovu, eh? Tunakunywa kikombe ambacho ni Pasaka ya Bwana, maana Bwana alitimiza sikukuu ya kwanza ya Wayahudi, akajitoa nafsi yake kama Pasaka yetu. Kuna andiko hapa linasema kila mnyapo na kila 31, soma 31.
31 inasema lakini tungejipa
wewe. Kwa Pasaka si chakula. Hii Pasaka.
Hapo.
Soma verse 25.
10.
Soma 25 na 26.
Ya 20 ya
Tuko 11 rafiki yangu. 11:26.
11:26.
Anzia 25.
25 inasema, Na vivi hivi, baada ya kula akakitwaa kikombe.
sikilizeni. Ndio.
Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
ndio,
Fanyeni hivi kila mnywapo.
Fanyeni hivi
kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Endelea.
Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
as often as you eat, kila mnywapo na kula kikombe hii Hapo hakuna matarehe.
hiki.
Watu wanaweza kusanyika wakule Pasaka, si ndio? Kwa hivyo hatufuati kalenda ya zamani ya Wayahudi. Maana ile ilikuwa Nisan 14, ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 10 na hii Katika Agano Jipya Yesu akawa Pasaka yetu, sikukuu ya kwanza imetimizwa.
na 4.
Ndio naona hatuchinji kondoo wa Pasaka leo. Haya, sherehe ya pili pale iliitwa nini? Leviticus 23, wewe enda rudi huko. Nataka nifike kwa mambo ambayo inagusa subject yetu ya hekalu, eh?
Sherehe ya pili ya wana wa Israeli iliitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na ilienda siku ngapi? Siku 7. Na siku ya kwanza ya hiyo sikukuu walikusanyika wakafungua, na siku ya mwisho ilikuwa pia ni Sabato, walistarehe na wakafunga. The Feast of the Unleavened Bread. Leviticus 23 verse Verse 5, soma.
5. Inasema mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Mwezi wa kwanza, Nataka hiyo ingine.
Mstari wa 6 anasema na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Wataanza 15th na itaenda siku 7. The Feast of the Unleavened Bread. Sasa Yesu alitimiza hiyo sikukuu, kwa maana yeye alipojitoa nafsi yake, naye akatuanzishia sherehe ya kula mkate usiotiwa Kwa nini hatukuli mikate ya duka Broadways?
chachu.
Kwa nini tusitume mzee wa kanisa aende pale kwa supermarket alete maqueen cake? Kwa nini? Kwa maana ziko na chachu. Chachu maana yake dhambi. Chachu inasimamia dhambi, na mwili wa Yesu hakutenda Ndio naona hatuendei mikate.
dhambi.
Na tena zaidi ya hayo, Pasaka hainunuliwi kwa supermarket ati mikate zishapikwa, eh? Ni kanisa inaandaa. Maana hata wanafunzi waliandaa, Israeli waliandaa, viongozi walikuwa wanaandaa Pasaka. Tuko pamoja?
Ndio.
Nisomee Mathayo. Ni ngapi ile? 26:17. Mathayo 26 mstari wake na 17 inasema.
Inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu, wakamwambia, ni wapi utakapo kutuandalia ile uile Pasaka?
Ndio. Wakamwambia, Ni wapi utakapo ili
tukuandalie uile Pasaka.
Kwa hivyo ni kazi ya kanisa na ni majukumu ya watu wa kanisa kufanyeje?
Kuandaa Pasaka.
Kuandaa Pasaka inaandaliwa na viongozi, si ndio?
Ndio.
Wanakusanyika pamoja, wanaomba, alafu wanafanyeje?
Wanaandaa.
Wanaandaa. Si ati wanaenda kununua vitu ama wanaenda kununua mikate ambayo tayari ishafanyeje?
Imeandaliwa.
Ishaandaliwa. Ni sisi tunaandaa. Kitu ambacho tunaweza nunua ni hayo matunda, na tunanunua vitu kidogo kidogo, tunakuja tunaandaa. Hatuendi kununua soda, soda iko na sukari. Zingine ziko na chemicals na sweeteners. Napiga sherehe. Unaona Pasaka ilipobaki waliambiwa wachimbie chini. Si ndio? Wazee wa kanisa wanaenda. Zamani katika Agano la Kale walikuwa wanaenda wanachimba, alafu wanazimwaga hapo na wanazika. Nani atazika mikate kreti 2 zilibaki? Si mtaita watu mpige sherehe. Wengine watabeba waende nazo nyumbani. Soda na mikate mtazika Pasaka. We. Haya, kuna sikukuu ya tatu inaitwa First Fruit. Soma wewe Leviticus 23. Unasoma hiyo next.
19 ama 18?
Wewe ndio unajua ni next ni gani. Sikukuu ya the first fruits. Malimbuko ya kwanza. Leviticus chapter 23. Hamjapata hata nyinyi wote mmekaa mnaniangalia. Verse 10 soma.
Verse 10.
Verse 10.
Aha, verse 10 inasema Yesu akatambua akawaambia. Oh, sorry, sorry.
Walawi 23 Mstari wake ni wa 10.
Sawa.
Tuko sikukuu ya tatu ya Wayahudi. Sasa nataka kuona hiyo ilitimia aje. Twende.
Inasema nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana.
Huyo kuhani atachukua sehemu kidogo ya malimbuko na ataenda katika hekalu atikise mbele za Bwana. Inaitwa the wave sheaf, eh? Anaenda mbele za Bwana. Kwa nini anatikisa mbele za Bwana?
Ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
Unajua hiyo sikukuu ilikuwa special, maana ni ya kushukuru Mungu kwa sababu ya mazao ya kwanza, na kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mazao mengine mengi yanakuja mwisho wa mwaka, watu watavuna nyingi. Kwa hivyo kwanza anaenda na kidogo kumshukuru Mungu kwa malimbuko ya kwanza. Wacha kwanza nikuonyeshe. Yeah. Be careful, guys. Okay? Ukisoma kitabu cha Exodus 23 verse 16. Nifuate polepole, kuna mahali nataka niingie pale.
Hiyo inaitwa first fruits. First fruits, Exodus 23 verse 16, Kutoka 23:16. Hii ni sikukuu ingine ambayo Yesu aliitimiza. Twende.
Inasema, tena sikukuu ya mavuno.
Ati nini?
Sikukuu ya mavuno.
Ndio.
Haya malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
Ndio.
Tena sikukuu ya kukusanya.
Sikukuu ya malimbuko ndio ya kwanza, the first fruits. Halafu inasema tena sikukuu ya kukusanya, the ingathering. Mzee, endelea.
Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka.
Hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani.
Ni gani inatangulia? The first fruits.
First fruits.
Alafu kuna the ingathering inakuja mwisho wa Kwa hivyo hii kidogo alikuwa anapewa kuhani, anaenda kushukuru Mungu akionyesha Mungu, God is our provider and our sustainer.
mwaka.
Tunakushukuru maana umetupatia malimbuko kidogo ya kwanza, lakini pia tunakuhakikishia Mungu wetu, ukitubariki tuwe na nyingi, mwisho wa mwaka tutakutolea zaidi. Amina.
Amina.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Tulia, usiendelee, tutaimba baadaye. Wale walitunga hizo wimbo walikuwa wanajua kenye wanafanya. Amen.
Amen.
Sasa hiyo first fruit, si ni malimbuko ya kwanza, Yesu alitimiza aje? Ndio unaona katika New Testament Yesu alipofufuka alienda na malimbuko ya kwanza. Mnajua hivyo?
Ndio.
Mnajua Yesu alienda na watu?
Ndio.
Watu ambao katika miaka yake mitatu na nusu wengine alihubiria na wengine wakafa.
Ndio.
Unajua wengine walihubiriwa hata na mitume alipokuwa na watumwa wawili wawili. Kuna baadhi yao ambao waliaga. Yesu alifufua wachache kupelekea Mungu. Hii ndio kazi ya Hiyo andiko iko wapi katika Mathayo 26, mahali makaburi inafunguka?
kazi.
Niwaonyeshe malimbuko iliyotoka.
Mathayo
Na lazima Yesu angeenda na wao kuonyesha Baba, angalia hawa kidogo tu.
26.
26 verse. Msiguess. Matthew 26 verse, ama Matthew 27 verse 50. Nyinyi wote hamna Biblia, nyinyi wote. Mnangoja niwapatie. Leta andiko Matthew 27 verse. Haya. Anzia 54, soma.
Inasema, basi yule akida.
Enda 55.
55 inasema, palikuwa na wanawake wengi pale.
Mnataka kuniambia nyinyi wote hamwezi nipatie basi? Soma 51.
51 inasema,
Matthew 27 verse 51, soma.
Inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka.
Ndio.
Vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka.
Nchi ikatetemeka.
Miamba ikapasuka.
Miamba ikapasuka.
Makaburi yakafunuka.
Makaburi yakafunguka.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Alafu?
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao.
Sikiliza. Hao watu walipotoka makaburini yao
baada ya kufufuka kwake.
Walitoka lini?
Baada ya Yesu kufufuka.
Walitoka Sunday. Ilifunguka tu ikatulia kwanza, eh? Wakatoka baada ya kufufuka kwake,
wakauingia mji mtakatifu.
Kwa hivyo watu waliona haya, huyu si ni nani tulizika, wanaonekana, they appeared to many. Baadaye wakadisappear. Maana Yesu alipofufuka hiyo Sunday, akamwambia Mariamu,
"Usinishike.
Bado sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba yangu."
Alikuwa anapaa kwenda kufanya nini ya kwanza? Ukiangalia, alikuwa anaenda kupresent before the Father the first fruits, the wave sheaf. Hiyo ni ya kwanza kazi Yesu alikuwa anaenda kufanya. Kazi ya pili ni gani Yesu alikuwa anaenda kufanya? Usinishike. Naenda saa hii.
Kutukuzwa.
Alikuwa anaenda kutukuzwa. Hebu piga piga hesabu tena. Alikuwa anaenda kufanya nini? Hebu nisomee John chapter 12 verses number 32, nikuonyeshe kitu.
12:32.
John chapter 12 verse 32. John chapter 12 verse 32. Chap chap.
Inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi, Kisha?
Aliyanena haya.
Soma verse 31.
That one. Sasa hukumu,
Sasa hukumu
ya ulimwengu huu ipo.
Kwa nini?
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Alafu anasema nikiinuliwa nitawavuta watu kwa Yesu anasema, anatabiri akiwa kwa msalaba, si atakufa.
kwake.
Kifo chake kitavuta wengi kwa Na anasema hicho kifo chake pia na kufufuka kwake plus Inaenda kumtupa mkuu wa ulimwengu huu nje, eh?
kwake. Ndio.
Unajua kutoka wakati alinyang'anya Adam mamlaka shetani, hata wakati wa Ayubu, si alidai dunia ni yake?
Ndio.
Na ilifika wakati ambapo wana wa Mungu walianza kujidhihirisha mbele za nani?
Za Mungu.
Shetani naye akaja, maana alikuwa na access, eh? Bado alikuwa anafika kwenye kikao akisema hata dunia ni yangu. Aliruhusiwa mpaka wakati kifo cha Yesu anaenda kutupwa nje rasmi, maana Yesu anamnyang'anya mamlaka hayo. Kwa hivyo Yesu ndiye ako na dominion, anasubiri kuturudishia katika mbingu mpya na nchi mpya. Amina.
Amina.
Kwa hivyo Adam alipokonywa, Yesu akampokonya Lucifer, anasubiri tunapookolewa mara ya mwisho tutarejeshewa tena. Amen.
Amina.
Lakini kifo cha Yesu, Yesu alipopanda mbinguni alikwenda kumfungia Lucifer na kuonyesha Mungu malimbuko, na hilo jambo likamfungia Lucifer rasmi, akatupwa nje. Mimi siongei kuhusu Ufunuo 12 ati yule ibilisi akatupwa. Hiyo ni mambo ya zamani, alifukuzwa kutoka mbinguni, lakini bado alikuwa na access, eh? Hamkumbuki katika Chronicles wakati Ahab inasemekana ni nani ataenda kumdanganya aanguke Ramoth Gilead, ati shetani naye akakuja akasema nipatie hiyo kazi. Hamkumbuki? Alafu anaulizwa utafanya aje? Ah, we ngoja nipatie hiyo kazi, nitaenda kukua nabii wa katika, nitakuwa roho ya uongo katika vinywa vya manabii wote wa uongo, na wataenda watapotea. Si akachomoka akaenda, maana dunia ni yake, anajua kila kona na anajua kazi zote. Lakini tangu msalaba wa Yesu shetani hajakuwa na access tena. Ndio unaona leo tuko na ushindi. Huwa napenda kupatia watu moral. Kuna watu wanasumbuka sana, wanasema mimi nimelemewa na shida za kidunia. Usikate tamaa. Geukia mwenzako mwambie usikate tamaa. Mwambie Yesu alimtupa shetani nje. Mwambie ushindi uko upande wetu. Mkumbushe, mwambie wakati uko na matatizo usipigie mama yako kwanza, piga magoti, omba. Mnasikia kina dada? Nasikia kina dada, shida zimekukumba, unaanza kupigia kila mtu kwa kijiji yenu. Hata unaibisha hata mzee. Mama, hamjakula, si ungeomba? Unapigia mama yako ndiye afanye nini? Shida zimesambazwa kila mahali mpaka mzee ndio sababu bwana yako ameshindwa hata kwenda kwenu. Acha nikutobolee leo siri. Na hiyo mdomo yako. Ameshindwa. Na hataenda. Maana anajua akikanyaga hiyo boma yenu kila mtu anamwangalia, ndio ule mzee mwenye hata hatoangi kitu huko. Ulishamtangaza kila mahali. Wewe ukipatikana na shida kidogo tu, mama yako ndiyo simu ya kwanza. Waachana na mama yako. Maandiko yanasema waachana na baba na mama, ambatana na mume wako, muwe mwili mmoja. Wakati wa matatizo mtazame Yesu. Niko na mambo mengi vile mnaniona, wacha nikae kwa mada. Mnasikia ukina mama? Mnasikia vizuri? Unajua hawaitiki, sijui shida iko wapi hapa. Mnanisikia? Wakati kuna matatizo, jaribu kumzuia hata kumlinda mume wako. Mlinde tu. Maana matatizo haikai milele, si ndio? Siku na siku atarudi akae vizuri. Na ulishamwaibisha hata kwa boma yenu. Ndio sababu haendagi hata hiyo ushago yenu. Hawezi kanyaga, atawadrop kama ameenda. Endeni ushago na kupatia elfu elfu. Na mtakaa mpaka lini huko? Tena ana whisper. Mtakaa mpaka lini? Hataki kusikika yeye hataenda. Maana akikanyaga hiyo boma atawekewa kikao. Ulishamwaibisha. Penda mume wako, mtii. Amina.
Amina.
Nimetoka hapo. Kwa hivyo wakati kuna matatizo muangalie Yesu, atakusaidia. Sasa Yesu alipofufuka na watu akaenda kupresent before the Father the first fruits. Akatimiza hiyo sikukuu ya Wayahudi inaitwa sikukuu ya wave shift. Wave shift ama first fruits, malimbuko. Si tumetoka kwa hiyo? Si Pentecost mnajua Acts chapter 2. Acts chapter 2 nini kilifanyika? Matendo ya Mitume 2. Huyu asipite hapa tafadhali. Matendo ya Mitume 2 inasema hata ilipofikia sikukuu ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja.
Mamoja.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumbi kama upepo ulio uliojaza nyumba yote waliokuwa Kukawatokezea ndimi za moto
ukienda kazi, wameketi. zilizowagawanyika ni kana kana
kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wote wakajazwa Kwa hivyo ilikuwa Pentecost.
wao, Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo sikukuu ya 4, 1 2 3 4 iliitwa Pentecost. Ilitimia wapi? Unajua ilitimia wapi? Si mitume walikuwa naomba kwenye upper room. Nini ilifanyika? Hapo ndio Revelation chapter 8 verse 3 ilitimia. Sikuwa nataka nikuambie, lakini hapo ndio ilitimia mara. Na Psalms 23. Hebu anza na Psalms 23 verse 1 nikuonyeshe kitu.
Psalms 23 ama ni Psalms 123? Soma Psalms 23. Ni 23 ama ni 123? Ni gani inasema jinsi ipendavyo ndugu wakiwa katika umoja? Soma 123 verse 1.
120.
133, sorry.
133.
Psalms 133 verse 1 ikiendelea.
Inasema, Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Nini? katika Tulia, huo ni unabii wa Matendo sura yake ni ya 2. Walikuwa pamoja katika umoja. Na ukitaka kujua ni ukweli, teremka uone.
Inaendelea na kusema ni kama mafuta mazuri kichwani.
Wewe, mafuta ni nini? Ni roho. Angalia vile anasema. Kuna mandugu wako katika umoja mahali, eh? Alafu tunaambiwa ni kama mafuta mazuri Kichwani, ehe.
kichwani. Yashukapo ndevuni.
Yashukapo miguuni.
Ndevuni.
Ndevuni.
Ndevu za Haruni.
Haruni si ni kuhani? Huyu kuhani, hiyo mafuta itashuka wapi? Kuna kuhani ambaye atachukua mfano wa Haruni. Atafanya hiyo kazi. Okay? Endelea.
Yashukapo mpaka upindo wa mavazi yake.
Ndio.
Kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni.
Kwa hivyo hiyo mafuta imefananishwa kama umande. Umande ni nini? The dew.
Dew.
Dew and showers, eh? Dew, eh? Mvua. Kwa hivyo inatoka ikiwa mafuta, ikiteremka huko chini ni kama umande, na umande inadondoka ikienda chini kwa wale ndugu walio katika umoja. Amen.
Amen.
Endelea.
Inaendelea kusema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka.
Hey.
Naam.
Ndio.
Uzima hata milele.
Ati Bwana, maana Bwana ndio aliyoamuru The Lord commanded
baraka. blessings.
Iko na S? Kuna S?
Blessing.
There shall be showers of blessing. This is a promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessings sweetly. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Umeona? Kwa hivyo inaanza ikiwa mafuta, maandiko inasema inakuwa blessing na inakuwa ni kama umande. Na wale ndugu wako katika umoja, wako kwenye upper room katika Acts chapter 2. Si unaona hiyo ilitimia Pentecost?
Ndio.
Haya, tuende kwa trumpets. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii trumpets, enda Leviticus 23, mahali imetaja the feast of the trumpets. Haraka haraka nyinyi mmekaa hapa, nipatieni verse. Tunaingia kwenye feast ya trumpets, ilitimia vipi? Yesu alitimiza aje sikukuu ya tano? Inaitwa the trumpets. Verse 23, soma.
Verse 23.
Leviticus 23 verse 23.
Inasema, Kisha Bwana akanena na Musa Na kumwambia, nena na wana wa Israeli.
soma. akamwambia aje? Ndio.
Waambie, mwezi wa saba.
waambie, Mwezi wa ngapi?
Wa saba. Siku ya kwanza ya mwezi.
Siku ya kwanza ya mwezi wa saba.
Kutakuwa na starehe kabisa kwenu.
Ndio.
Ni ukumbusho wa kupingiza baragumu.
Ni sikukuu na ukumbusho wa kupuliza, Ndio.
kusipiga baragumu. Ili kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya utumishi.
ndio
Nanyi mtasongeza sadaka za kwa Bwana kwa njia ya moto.
Tulia. Mbona walikuwa wanapiga baragumu? Why? Why was there a feast of the trumpets? Why?
To alert.
To alert people for the judgment that is coming. Yom Kippur. Kuna judgment. Ili kwamba watu waanze kujiandaa, kama kuna dhambi hazijaenda kwa hekalu, mtu akimbize aende atubu, hizo dhambi ziende, si ndio?
Ndio.
Walipuliza. Haya, hiyo si mchezo, na watu walijitakasa, si mchezo, maana wanajua sikukuu ambayo inakuja ni ya hukumu. Watu wanaenda kupelelezwa na dhambi zinaenda kutolewa kwa Na yule kuhani.
hekalu.
Sasa sikiliza, katika historia ya dunia hii ni nani walitumika na Mungu kupuliza tarumbeta dunia mzima kuandaa watu kwa sababu ya tukio la judgment? Ni nani hao?
Manabii.
The Millerite movement. Millerites. Kuna jamaa aliitwa William Miller.
Miller.
Wesley aliitwa William Miller. William Miller alizaliwa, baadaye akawa mkulima, baadaye akasoma ujumbe wa malaika wa kwanza. Aliposoma the first angel's message, na ni Mungu aliruhusu, Kuna mchungaji mmoja pale Tanzania anasema William Miller alipoteza Wasabato, Ellen White akapotea, na Wasabato leo watapotea. My friend, wewe hujajua Wasabato wale wanasoma ni akina nani. Ungewatafuta wewe ndio ujue, hujui. Hakuna kitu wanajua. By the way, did Miller give a false prophecy?
No.
Kama Miller alitoa false prophecy, basi tuko kwa shida na hii Biblia. Kwani Jona alisema Ninawi itafanyeje? Alisema? Si alitangaza sana? Alisema nini? Ninawi itaangamizwa, si ndio? Baada ya siku ngapi? Iliangamia. Nawauliza swali. Nawauliza swali. Nawaulizeni swali. Huyu ambaye anaitwa Yona alitangaza, aliwahi kutangaza ya kwamba Ninawi itaangamia?
Ndio.
Alitangaza sana. Si ni Mungu alimtuma?
Ndio.
Si Mungu alimtuma aende uambie Ninawi itaangamia?
Ndio.
Si alitangaza? Iliangamia?
Ndio. Hapana.
Si hao watu walisamehewa? Si ndio? Sasa Yona alikuwa nabii wa uongo, maana alitangaza Ninawi itabomoka. Kuna kuanga na condition. Mungu anapotoa unabii, hatoi unabii utangazwe kwa sababu unabii usipotimia ati hao ni manabii wa uongo. Hapana. Na hiyo ndio Revelation chapter 10 tutakuja kuiangalia. Lakini hawa wanaitwa the Millerites, walipeana ujumbe kulingana na wakati wao, na kuna mambo Mungu alifunika wasione kwa wakati huo, maana hayo mambo hayakuwa yanawahusu. Na Miller alitangaza tarumbeta na wakajoin hands ama wakaungamana na watu wanaitwa the Millerites. Watu walikuwa wengi. Revelation 14 verse 6, soma. Angalia tarumbeta hiyo. Revelation 14 and verses number 6, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine.
Biblia inasema, Endelea tu, usikate.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila, na lugha, na jamaa.
Ndio. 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 Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Soma. Kwa nini?
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi Na bahari na chemichemi za maji.
na nini? Tulia. Hiyo tarumbeta ilipulizwa, na ilipofika 1840 mpaka 1844, it was a widespread movement. Tarumbeta zikapulizwa. Ilikuwa inalenga sikukuu ya Kiyahudi ambayo iliitwa sikukuu ya kupuliza. Si unaona hao walipuliza siku moja na wale walipuliza miaka nyingi. Inamaanisha ya kwamba katika Agano Jipya tunaona ya kwamba sikukuu hizi zinatimia, sio siku moja. They blew the trumpet of the first angel's message. Na wazungu walikuja Afrika, ukisoma Great Controversy, eh? Wengine walienda Europe, wengine walienda Marekani, dunia yote. It was a widespread movement. Fear God and give glory to him, for the hour of his is come.
judgment
Sasa hii ni judgment gani inaenda kutimia? Maana kuna sherehe ambayo iko mbele ambayo inaitwa the Feast of the Atonement, sikukuu ya hapa ndio watu wengi hawaelewi, eh? Hawaelewi kuna sikukuu ya upatanisho inaenda kuanza, na haiwezi kuanza nyuma ya 1840. Hukumu sisi tulipoamini, na hii ndio nguzo yetu. Tunaamini ya kwamba kuna kipindi ambacho Yesu ataanza hukumu, eh? Wewe, nani wanahukumiwa? Mhubiri 3:17. Na ndio naona watu wale wanaokoka kwa hii makanisa mengine wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, usiku anafanya vitu vyake. Ashaokoka, si ndio? Hakuna mtu atamuuliza. Sisi ndio tunajua ukweli wa Biblia. Hauokoki tu. Watu wa kanisa lazima wapitie scrutiny. Lazima waangaliwe tabia zao kama ziko sawa sawa na ile kitu Hebu nisomee kwanza 3:17 hukumu.
wanasema.
Tunaanza sikilizeni.
Inasema, Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki.
kitu gani? Mungu atawahukumu
wenye haki na wasio haki.
Ni nani wa kwanza watahukumiwa?
Wenye haki.
Nani wengine?
Wasio haki.
Sasa wenye haki wanahukumiwa nini na tayari washaokoka? Mbona wahukumiwe? Mbona wapitie hukumu na washaokoka? Yesu ni Bwana, anakaa ndani yao. Ni kwa sababu tunatakiwa tuelewe ya kwamba si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa
mbinguni.
Na hiyo, na Mungu si anajua ni nani ameokoka na nani hajaokolewa.
Ndio.
Lakini kwa nini kuwe na hiyo process? Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mzee, unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wazee 24, ni kwa sababu ya malaika watakatifu. Wanataka kujua a fair process inafanyika kuleta watu mbinguni. Na ndio naona maandiko yanasema, kuna andiko nataka nikutolee saa hii. Kumbuka tunaangalia hii hukumu ni gani ambayo inaanza na wenye haki. Wenye haki ndio wanahukumiwa wa kwanza, Petero wa kwanza 4:17. First Peter chapter 4 verses number 17. Kuna andiko moja nataka nitoe. Yesu akirudi, uone kitu. Na Kiswahili haijasema vile Kiingereza. Hii ndio ubaya. Soma usikie.
Inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu.
Why?
Kuanza katika nyumba ya Mungu.
Ati hukumu inaanzia wapi?
Katika nyumba ya Mungu.
All who claim to profess the name of Christ.
God.
Wale wanaodai wamemwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Wale wanaodai kuwa ni Wakristo, haijalishi. Wao ndio wa kwanza. Hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Endelea.
Inaendelea na kusema, na ikianza kwetu sisi,
hiyo hukumu ikianza kwetu sisi,
mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje?
Kwa hiyo kuna hukumu ya pili, mwisho wao wasiotii. Lakini kuna wale wameitii injili, lazima wapitishwe kwenye Haya, sikiliza, kuna andiko Yesu alizungumza.
hukumu.
Hii hukumu si ya kuwahukumu, ni ya kuwapeleleza. Nitakuonyesha saa hii. Na hiyo lazima ifanyike mahali kuna sanduku la agano. Maana hukumu inafanyika mahali kuna sheria za Mungu. Lazima Yesu asongee mahali sheria za Mungu zipo. Ndio naona kuna watu hawaoni ati Yesu amesongea mahali kuna sheria. Lazima asongee hapo, maana hapo ndio kuna hukumu. Soma Matthew 16:27, King James. Mzee, uko na KJV? Hebu ama soma tu yenye utasoma.
Matthew
16:27.
16:27. Kiswahili.
Soma yote ile uko nayo.
Inasema hivi. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake.
Na uende pole pole. Kwa hiyo aya, hiyo aya tu, usikuwe na wasiwasi.
Inasema, Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake.
nani? Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake.
Pamoja na malaika zake.
Sikilizeni, pamoja na malaika zake.
Ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Atakapofanya nini?
Atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya malipo yake.
Nikuulize, unakuja kulipa watu wenye hujui kama wamestahili kulipwa? Si kuna maamuzi inafanyika, ndio ukuje na list, hawa wanastahili walipe.
Ndio.
Sasa haya maamuzi yanafanyika wapi? Ndio akuje na list, hawa ndio wanastahili walipwe. Ni wapi kuna hiyo jambo inafanyika ya kuona ni nani wanastahili, halafu ndio mwana wa Adamu aje kuwalipa? Wacha hivyo. Hata wale watafufuliwa, kwani wanafufuliwa tu? Angalia, angalia andiko ingine. Angalia kitabu cha John. Ni John ama ni Matthew? Inasema katika kitabu cha Luke 21 verses number 36 ama Luke 20:35. Umefikia gani ya kwanza? Anzia 20:35. Soma 20:35, Luke. Luke chapter 20. Camera.
Inasema.
Luke 20 verse 35 inasema.
Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule.
lakini Subiri. Ati lakini
wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule.
Wale wahesabiao kuwa
wamestahili kuupata ulimwengu ule.
Kwa nini wahesabiwe kuwa wamestahili? Kwa nini wahesabiwe? Why should they be accounted worthy?
Kuna judgment imepita.
Kuna, sijui kama mnaelewa. Kuna kikao ambacho lazima kikae na malaika lazima washuhudie. Lazima wazee. By the way, kwa nini wazee 24 wameletwa hapo? Why? Wewe. Asitandike kijana bwana, ameenda. Nawauliza, kwa nini wahesabiwe kuwa wamestahili? Inamaanisha kuna kikao kimeketi cha kuwahesabu hao ya kwamba wamestahili?
Wamestahili.
Tuko pamoja?
Ndio.
Are we together?
Ndio.
Nimeuliza swali, kwa nini mbinguni kuna wazee 24?
For the judgment purpose.
By the way, who are the 24 elders anyway?
Wale wanaotoka katika nchi ambazo hazikuanguka.
Niwaulize, Kwa nini kuwe na investigative judgment, watu wahesabiwe ya kwamba hawa wanastahili? Why? Ni kwa sababu dunia hii ilipoingia kwenye dhambi, Yesu anasema ni yupi kwenu ako na kondoo 100, akipotea atawacha wale wengine 99, ataenda kumtafuta huyu mmoja, si ndio?
100, mmoja, aende kutafuta huyo Ndio.
Si ndio? Hebu weka hiyo verse, Luke 15 verse. Nataka nikuonyeshe kwa nini wazee 24 wako mbinguni, kwa hiyo hukumu ya kuwahukumu wenye haki kwanza. Nataka niwaonyeshe. Mungu anajua, lakini kwa sababu ya
Verse 3, inaanza verse 3.
Soma verse 3.
Inasema hivi.
Nataka mahali hapo, mahali pa nini? Kondoo. Specifically.
Verse 4.
Soma.
Inasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100?
Ako na kondoo 100.
Akipoteza na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani?
Yesu si anaongea kujihusu?
Ndio.
Ameacha kondoo wengine 99. Mbona hakuacha 1000? Every statement in the Bible has a meaning, eh?
Ndio.
Ameacha ngapi huko? 99, eh?
Ndio.
Endelea usikie.
Inaendelea na kusema, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone.
Akateremka akaingia duniani kwetu. Ndio unaona Ibilisi shetani alitupwa akajipata kwa hii dunia yetu. Sasa naye Yesu akateremka ili aokoe dunia. Endelea.
Inaendelea na kusema, naye akiisha kumwona,
Akisha kumuona ama kumpata na atamuokoa. Ehe.
Humweka mabegani yake akifurahi.
Ataweka kwa mabega akifurahi.
Na afikapo nyumbani,
Akifika wapi?
Afikapo nyumbani kwake, Huwaita rafiki zake na majirani zake.
Atakuta nani? Kwa hivyo baada ya dunia hii kukombolewa, Yesu akifika na sisi nyumbani, ataita nani wengine? Marafiki na nani? Na majirani. Alafu
akawaambia, Furahini pamoja nami.
nini? Kwa nini?
Kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Tulia, kondoo hapo inasimamia aidha mwanadamu, lakini in a primary sense, maana ameacha zile 99, inasimamia sayari, dunia hii yetu ndio ilipotea. Leviticus 19, no, Luke 19 verse 10. Sisome polepole. Si watu tu, ni dunia yetu, sayari yetu ambayo dominion yake shetani alikuwa ameichukua. Soma usikie.
Inasema hivi. Naye alipoingia Yeriko,
Nini? Luke
19 1 10.
verse 10. Luke 19 verse 10.
10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja
Enda pole pole. Kwa kuwa mwana wa Adamu
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Wale waliopotea.
Kile kilichopotea.
Wewe unaona ni nini hicho kilipotea? Ki ni kitu, eh? Hiyo kitu imebeba watu. Unaona ni nini hiyo? Ni dunia hii yetu moja. Hii dunia yetu moja, Adam ndiye aliwekwa awe msimamizi, akawekwa mpaka kirauni, akapatiwa wewe, wewe kiza. Ndio unaona vizazi vyote vinakuwa trace back to Adam, the son of Seth, the son of, the son of, the son of, mwisho the son of Adam. Adam was to be the king of this earth. Yeye ndiye alikuwa kuwe mfalme wa hii dunia. In fact, ukisoma Matthew chapter 3, the last verse inasema nini? Matthew chapter 3, hiyo genealogy. Enda, ama ni Luke chapter? Ni Matthew 3. Nataka nikuonyeshe kitu.
Last verse.
Nataka Matthew chapter 3, the last verse inasema?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni.
Ni genealogy iko Matthew 1, ama? Matthew.
Matthew
1.
Last verse.
Mzee, nataka Matthew, wapi genealogy?
Kitabu cha ukoo wa Yesu. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi.
125. Soma hivi, fanya hivi, eh? Tulieni, eh? Enda Luke chapter 3. Nilikuwa najua ni chapter 3 ya kitabu fulani, lakini nimeipata. Luke chapter 3 and verses number 38. Amen.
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 Kuna kitu nataka nikuonyeshe tukiendelea na mambo ya hukumu.
Inasema, Wa Enoshi.
twende. Kuna mtu ambaye amezaliwa na Enoshi. Wa Enoshi.
Wa Sethi.
Wa Sethi.
Wa Adam.
Wa Adam.
Wa Mungu.
Kiswahili imeharibu, soma Kiingereza.
Kiingereza.
English inasema nini?
Inasema which was the son of Enos. Hiyo imeharibu. Ingesema mwana wa Enos, si ndio? Watafsiri hao walituharibia Biblia.
Kiingereza inasema which was the son of Enos, which was the son of Seth, which was the son of Adam, which was the son of God.
Which was the son of Who was the first son of God?
Adam.
By creation.
Adam.
Adam. So Adam alipoumbwa kama mwana wa Mungu akapewa hii dunia ndio mali yake ailinde, si ndio? So Adam alikuwa na mamlaka, shetani alimpokonya. Na katika Ayubu 1:6 inasema, na hapo ilikuwa wakati hawa wana wa Mungu walikuja kujidhihirisha mbele za nani?
Za Mungu.
Shetani naye akaja. Kwa nini shetani anakuja? Anadai kuwa mwana wa Mungu, naye alimpokonya Adam, akasema hii dunia ni mali ya. Sasa swali, hao wana wa Mungu wengine nao unaona walitoka wapi? Kwa nini wanapeleka ripoti? Na ni ripoti ya nini? Wanapeleka ripoti za mbingu zao. Kuna mbingu nyingi ambazo hazikuingia dhambini. Shetani hakuingia huko, ni hii yetu peke yake. Revelation 12 verse 11. Shetani alipotupwa kukasemekanaje? Basi furahini.
Aha, 11 inasema.
Sema usikie.
Nao wakamshinda kwa
Nataka inasema basi furahini. Simu nisaidie. 12. Revelation 12 verse 12.
12:12. Inasema kwa hiyo shangilieni.
Nani?
Enyi mbingu.
Enyi Nanyi
mbingu. shangilieni.
Enyi mbingu
nanyi mkaao humo.
Haya. Kwa hiyo shangilieni
enyi mbingu,
ye heavens. Unaweza dhania hii ni hii tunaangalia hapa. Nanyi mkaao Kwa hivyo kuna mbingu zingine na kuna wale wanakaa humo.
humo.
Endelea.
Inaendelea na kusema, ole wa nchi na bahari.
Ole wa dunia hii moja na bahari yetu hii moja. Kwa nini?
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu.
Tulia. Kwa hivyo kuna mbingu zingine shetani hakuingia huko. Ole wa nchi yetu na bahari yetu ambayo shetani ameingia huu. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukitafuta na kuokoa kile kilicho, na akishaokoa hata itakuwa ni sherehe, ataita marafiki na majirani. Wewe unaona hao marafiki ni akina nani? Tuanze na marafiki. Marafiki wa Yesu ni akina nani? Wako huko tu. Wengine wako huko, wengine wanatembea duniani. Ni marafiki zake. Hao ni malaika watakatifu. Amina.
Amina.
Na unaona majirani wake ni akina nani? Majirani?
Wazee wa 24.
Majirani ni wawakilishi wa zile mbingu zingine. Wameitwa kadhaa majirani. Kujeni muone vile Mungu anaokoa dunia majirani. Kama mjaona mpaka sasa. Hao majirani pia watashangilia maana wako na mbingu zao. Ni vile Mungu amewaita kama 24 waje waangalie, wa witness vile Mungu anataka kuokoa hii dunia yetu, the great controversy. Ndio naona Paulo anasema tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Wa kwanza malaika, wa pili wazee 24, wa tatu Mungu, wa nne Yesu. Na hata hizo mbingu zingine inaitwa the universe of God, iko na mbingu nyingi. Umeona mpaka hapo? Sasa kwa nini vitabu vifunguliwe? Kwa nini kuwe na hukumu ya kuwapeleleza wenye haki? Maana hawa wazee 24 mbingu zao pia ziko na interest. Wanataka kuona hii process itafanyikaje. Ndio naona sasa maandiko yanasema kuna process ya kuhesabia watu kuwa wanastahili. Hiyo process Yohana anasema katika Yohana 19. Wacha nikuonyeshe kitu. Tupanue kidogo. Tupanue kidogo haya mawazo katika Biblia. Inasema katika John chapter 19. Ni verse 20 ama ni ngapi? John chapter, samahani sana. John chapter no, Matthew chapter 19, sorry. Verses, ngoja nipate hiyo. Amen. Ni Luke chapter 19 verse 12, nimeipata. Mami andika hiyo, Luke 19 verse 12. Sikieni Yesu.
Inasema.
Wewe na musikie. Kumbuka andiko linasema kuna wale watahesabiwa kuwa wamestahili. Tunataka kuangalia sikukuu ya upatanisho. Hii sikukuu ilifanyika mara moja kwa mwaka, na Yesu lazima atimize hiyo sikukuu. Yesu lazima aingie mbele ya sanduku la agano, maana hiyo sikukuu ilifanyika mara moja kwa mwaka na kuhani aliingia mbele za sanduku la agano.
La agano.
Mtu anaposikia hivyo anasema, nyinyi sasa mnafanya ukuhani wa Yesu unakuwa kama ukuhani wa Haruni. Hapana, Yesu ni kuhani kwa mfano wa Melkizedek, maana asili yake haijatokana na zile kabila 12 za Za Israeli, lakini hekalu lipo, lazima hudumu kwa hekalu.
Waisraeli.
Tuko pamoja? Lazima Yesu atimize zile sikukuu. Haya, soma.
Inasema, Basi akasema, mtu mmoja, kabaila, alisafiri kwenda nchi ya mbali.
Twende. Akasema, mtu mmoja, kabaila, Yesu anazizungumzia, alisafiri kwenda nchi ya mbali kwa Baba mbinguni. Twende.
Ili ajipatie ufalme na kurudi.
Ili ajipatie Kwa hiyo ameenda kujipatia kisha
ufalme na kurudi. ufalme, atarudi.
Ameenda kujipatia nini?
Ufalme.
Kisha Endelea.
atarudi. Inaendelea na kusema, akaita watu 10 katika watumwa wake.
Kabla hajaenda kujipatia ufalme, ndio arudi kutuchukua. Akaita watu 10, watu katikati yao, akasemaje?
Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Unaona, akapatia watu vipawa, akawaambia nini?
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Occupy till I Lakini nimeenda kupokea Kwa hivyo Yesu leo tunamsubiri aje.
come. ufalme.
Ameenda kupokea Sasa hiyo ndio tunaangalia.
ufalme.
Na kupokea ufalme ipokelewi hivi hivi. Na by the way, tunaongea kuhusu ufalme gani unapokelewa hapa? Revelation chapter 1 and verses number 5. Hii ni ufalme ya kiroho. Ni ufalme wa watu wa Mungu. Watu ambao wamemwamini Yesu. Yesu lazima akae, wazee 24 wakue, malaika wawe, na hiyo ni process of receiving his own kingdom. Ni process. Na kila mmoja lazima ahesabiwe kuwa anastahili kuwa mmojawapo katika huo hiyo ndio tunataka kuangalia kwa muda mchache, sikai sana hapa. Hii ni part 2. Sijui nimeenda dakika ngapi. Wesley, unaweza nisaidia? Twende.
Inasema
56 minutes. Twende.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme, na makuhani kwa Mungu.
ndio, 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 Ametufanya kuwa Kwa hivyo sisi ambao tuko duniani tunasema Yesu ni Bwana, tumefanyika kuwa
ufalme. ufalme.
Haya, na mbona anaenda kutupokea mbinguni basi kama sisi ndio ufalme? Bwana asifiwe.
Amina.
Mbona aende kupokea ufalme huko na ametuacha hapa, anatuambia occupy till I come? Why would Jesus go to receive his kingdom in heaven while we are the kingdom? Why? Umepata hiyo swali? Umepata? Kwa nini aende kupokea na huko na sisi ametuacha? Oh, majina yetu yameandikwa katika vitabu vya mbingu. Kwa hivyo kuna process itaendelea huko, si ndio?
Ndio.
Rudia Luke 12 verse 35.
Luke 12.
Hiyo process inaitwa harusi ya mwana kondoo. Ameenda kujipatia ufalme, yani ameenda katika harusi ili Mungu Baba akiketi kama officiating minister, kila jina inaanza kupitishwa, eh? Kuanzia yule mtakatifu wa kwanza aliyekufa. Ni nani huyo? Mimi sijui kama ni Adam ama ni Seth, lakini wa kwanza jina inaletwa. Hebu soma kwanza hiyo ndio nikuonyeshe vile inafanyika. Rahisi sana.
Luke 12, 12, 35.
Luke 12:35. Luke 12:35.
35 inasema hivi.
Inasema,
aha, viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zimewaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini.
yaani tuwe katika kweli, taa zetu ziwe zinawaka, Atakaporudi kutoka Na Luka inasema ameenda kupokea Kwa hivyo ile kazi ya kwenda kupokea ufalme ndiyo harusi ambayo inaendelea.
harusini. ufalme.
Yaani kuna harusi inaendelea kushikanishwa kati ya Yesu na we, nani ndiyo mume? Nani ndiye bwana harusi?
Yesu Kristo.
Aya, mke wake ni nani na tuko duniani? Ni sisi? Aya, tunapokelewa aje huko?
Kiroho.
Ati kiroho? Si majina yameandikwa huko? Hey, majina yetu iko huko. Na ndio unaona hii subject ni kubwa, si huenda nisimalize. Nasema hivyo kwa sababu ya wale wanatufuatilia kwenye YouTube. Mbinguni kuna vitabu na inaitwa hukumu. Kuna mambo matatu. Kuna hukumu, kuna kujipokelea ufalme na kuna harusi ya mwana kondoo. Tuko pamoja? Hizo ni vitu tatu ambayo inamaanisha kitu Na hii hukumu sio hukumu tu.
kimoja.
Umewahi kusoma Mathayo 22? Maandiko yanasema mfalme mmoja alimwandalia mwanake nini? Wewe soma verse 1. Niko na dakika chache nitatoka hapa.
Mathayo ngapi?
Yesu alitumia mifano, parables, kutuonyesha mambo ya usiri.
Yesu alitumia mfano. Matthew 22 verse 1, soma verse 1.
Inasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Twende. Akisemaje? Ngoja, alimwekea karamu ama alimwekea harusi?
Harusi.
Wewe unaona huyo mfalme ni nani?
Mungu.
Ni Mungu Baba.
Yes.
Mwanawe ni nani?
Yesu Kristo.
Amemwekea nini?
Harusi.
Kwa hivyo kuna harusi inataka Alafu mwingine anasema hiyo harusi inataka kufanyika duniani.
kufanyika.
Ilifanyika aje na Mungu ako mbinguni? Nani officiating minister?
God.
Ni nani wako kwa hiyo wedding hall? Nani ndio spectators wale watashangilia?
Malaika.
Malaika na wazee 24. Maana wote wanataka kuangalia waone huyu bibi harusi anapokelewa aje. Na hiyo ndio inaendelea mpaka sasa. Alafu mwingine anasema hakuna hekalu mbinguni. Hiyo ni mafundisho yenu, hiyo makanisa yenu. Sisi tunasoma Biblia vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, wacha ni dive in kidogo. Dakika chache tu nitakuwa nimetoka hapa. Vumilia tu kidogo. Nataka nione mahali nitaiachia. Amen.
Amen.
Sikai sana. Umeona harusi? Na hii harusi, si harusi kuna siku inaanzanga na harusi inakamilika ama inakaa milele? Si kuna siku itaisha?
Ndio.
Unasoma andiko gani nimepeana? Alipoandaa harusi, endelea. Mzee ni wewe.
Aha, mstari wa 3 inasema, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini.
The gospel invitation.
Nao wakakataa kuja.
Wale wa kwanza walioalikwa walikuwa ni Wayahudi, si walikataa?
Ndio.
Si walikataa Yesu?
Ndio.
Endelea.
Mstari wa 4 anasema akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa,
Waambieni wale ambao walialikwa,
tazameni nimeandaa karamu yangu. Ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa.
Hiyo pia imeandaliwa, karamu iko. Lakini kwanza tuingie ni kwenye harusi. Hii harusi watu wanaingia kwa sababu ya the gospel. Sawa?
Ndio.
Endelea.
Na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Twende.
Lakini hawakujali.
Hawakujali.
Wakaenda zao. Mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri.
Hao ni Wayahudi.
Na kuwaua.
Walikataa Injili, si ndio?
Ndio.
Endelea usikie maneno sasa.
Basi yule mfalme akaghadhabika, Akapeleka majeshi yake, Akawaangamiza wauaji wale.
Akafanyeje? Akawaua. Hiyo ni 70 AD. Warumi wakakuja wakaangamiza Jerusalem.
Jerusalem.
Haya sasa angalia sasa. Twende.
Akautekeleza mji wao.
Akateketeza, alafu
kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari.
Kuna harusi iko tayari wewe.
Lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Wale ambao wameitwa kuwa bibi harusi wamekataa.
Ndio. Basi enendeni hata njia panda za biashara, za barabara. Na wote mwonao waiteni harusini.
Kwa hivyo ni Matthew 28:19. Basi enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila Si imetufikia?
mote, taifa. Ndio.
Na si hata watu wa Jumapili si wanadai wamesikia injili?
Ndio.
Si kila mtu anaingia?
Ndio.
Hiyo inaitwa the Holy of Holies. Watu wanaingia. Finyeni muingie pale. Hapo ndio kuna the marriage inaanza, eh?
Ndio.
Watu wanaingia sasa. Tumesikia injili dunia mzima. Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu, basi twendeni kwa harusi tuone mwenye atatii. Si ati Yesu ni Bwana, nimeamini, nimeamini. Lazima tupeleleze wewe kwa hii harusi kama utatoshea kuwa bibi ya mwana kondoo. Na hiyo ndio the first phase of the judgment. Inaitwa the investigative judgment. Investigative maanake wanapelelezwa. Kupelelezwa inatoka wapi kwa Biblia? Endelea na hiyo kisa nikuonyesha nimalizie.
Mstari wa 10 unasema, Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu.
Twende. Hey.
Wakakusanya wote waliowaona.
Hata mimi nilionekana na ndio sababu Hata wewe.
waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni.
Si ndio?
Lakini alipoingia yule mfalme.
Tulia. Nani aliingia? Mfalme ni nani? Ni Mungu Baba. Mungu Baba ndiye ameingia katika harusi. Ehe.
Inasema, Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake.
Hey. Biblia ya Kiingereza imetumia term mbaya. Ukisoma Biblia ya Kiebrania, aliingia ku investigate, aliingia ku scrutinize wale wameingia, eh? Nani anafanya hiyo? Mungu Baba, yeye ndio presiding officer in the investigative judgment. Katika process ya kupeleleza watu waonekane kama wamefaa. Si, wamehitimu. Si Yesu ni Bwana, nimeokoka. Ah, ngoja. Twendeni kwenye harusi inaendelea. Akapata huko mtu mmoja hana vaa. Akamuuliza adui, si ndio? Alimuita rafiki. Naona uko na nia nzuri, unapenda mambo ya kanisa, lakini Umekataa sheria za Mungu. Wewe unakataa amri 10. Maana sheria za Mungu ndizo msingi katika hukumu. Semeni ninyi na kutenda kama watakaohukumiwa na sheria ya uhuru. The law of liberty. Ndio naona lazima Yesu angeingia mahali kuna sheria amri 10. Pale ambapo kuna nini? Mbao mbili za mawe. Mlango ungefunguliwa na wangeingia. Wangeona sanduku la agano. Tuko pamoja?
Ndio.
Nataka nimalize. Sitaki kukaa sana. Wanapoingia pale in the banquet hall, nikikuja hapa saa 8 tutaanza kuangalia vitabu vinafunguliwa. Kuanzia Adam, itaanza na wale wamekufa. Na hivi karibuni inabadilika inaingia kwa wale wako hai. Maana wale wamekufa katika Kristo, wale wamekufa wakiamini, wote majina yao inapita mbele za hukumu ya upelelezi. Moja baada ya nyingine. Alafu baba ameketi. Ushahidi wote unatolewa, eh? Si unaona, wacha vile watu wanasemaga leo mtu amekufa ameenda mbinguni. Umeenda, umepitia wapi na hukumu inaendelea? Umepitia mlango gani? Kuna kitabu cha kumbukumbu, kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha dhambi za wanadamu wasizozitubu, kuna vitabu za mbinguni. Na hizo zote zinawekwa chini, eh? Alafu malaika wanaangalia na wazee 24. Jina ya kwanza inapita inaitwa Adam, anaitwa nani?
Adam.
Yako ikifikiwa na hiyo Michael Kamau. Sisi tuko duniani. Lakini jina lako limeitwa, eh? Haya. Mko na ushahidi nyingine? Huyu anaweza toshea kuwa bibi ya kijana yangu kweli? Tuangalie tabia zake. Inaanza kufunguliwa kitabu kimoja, wanaangalia dhambi ambazo wewe haujatubu. Wanaangalia tabia yake pole pole tu, pole pole tu. Ushahidi unawekwa macho. A free and fair process. Halafu baba anauliza, kulingana na ushahidi huu mwanangu, kulingana na ushahidi huu, unamkubali Martin Njoroge awe mke wako, awe sehemu ya ufalme wako, ili ukirudi duniani uweze kumchukua, awe ahesabiwa anastahili? Huyo hapana. Names are rejected, names are accepted. Ilianza na Adam. Tutatoa ushahidi hapa ninapokuja saa 8. Wacha vile wengine wanasema hakuna hekalu, hakuna, hiyo ni yenu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaomba ya kwamba tusipotee, tusiende mbali, tunarudi. Tunarudi kujenga hiyo mada. Kwa hivyo Yesu lazima angeingia mahali ambapo hiyo hukumu itaanza. Na Danieli anasema akaona viti vya enzi na akaona mmoja aliye mfano wa aliye mzee wa siku ameketi. Na kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto na magurudumu. Tutaangalia Ezekieli pia aliona the same. Lazima baba angeenda kwanza, alafu Yesu mwanawe, mstari wa 9 inasema nikaona mmoja mfano wa mwanadamu akamkaribia yule mzee wa siku, vitabu vikafunguliwa na hukumu ikawe. Hiyo ndio hukumu ambayo ilitangazwa na William Miller na Millerites walipokuwa wanafanya kitu kinaitwa kupuliza tarumbeta ama baragumu, walipokuwa wanatangaza ujumbe wa malaika wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la mwisho, Timotheo wa kwanza 5:24, ndio nitaanzia saa 8.
Timotheo wa kwanza 5. 5 ngapi?
Timotheo wa kwanza
5:24.
Wapendwa sikilizeni, hapo ndio tutaanzia saa 8. Hili andiko nililifanya nikasoma sana, nikatafuta tafuta ukweli kwa wachungaji wengi. Hii andiko nitaisoma tu alafu tutaomba. Sikiliza hilo andiko, watu wa Full Gospel mnatufuatilia, sikilizeni. Timotheo wa kwanza 5:24. How full is that gospel? Sikiliza.
Inasema,
twende.
Dhambi za watu wengine ni dhahiri.
Dhambi za watu wengine ziko wazi. Dunia hii kuna makundi mangapi?
Mawili.
Yawili ya watu. Sijui huko kikundi kigani. Kuna dhambi za watu, kikundi cha kwanza ziko wazi, yani ziko dhahiri.
Zatangulia kwenda hukumuni.
Na hao watu wameweka dhambi zao ziwe wazi na zinatangulia kwenda wapi?
Hukumuni.
Endelea.
Wengine dhambi zao zawafuata.
Hapo kuna watu type ngapi?
Mbili.
Kuna wale dhambi zao
zinawafuata
na kuna wale dhambi zao zinaenda hukumu, Wewe ungependa kuwa mtu aina gani hapo?
zinatangulia.
Wacha vile unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Unataka dhambi zako ziende hukumuni ama unataka zikufuate?
Ziende hukumuni.
Nauliza hawa, maana kuna watu wanasema hakuna hekalu. Hiyo swali itamlemea. Maana akisema ziende hukumuni, hukumu gani na nishaokoka? Na akidhubutu aseme zimfuate, huyo anakaa mwenye dhambi, sitaki hapo.
Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Tutakuja kuendelea masaa ya saa 8. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Na wewe.
Mungu awabariki, Mungu awalinde. Wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, Bwana awabariki sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu. Hebu tuombe, alafu ndio tumalize. Tuombeni. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumejifundisha mengi kuhusiana na hukumu. Bado tuko katika awamu ya kwanza. Asante kwa sababu ya msingi tulioweka. Tunapoendelea, Bwana utubariki. Tunakusudia kurejea masaa ya saa 8 kuendeleza mada. Neema yako itufunike, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amina.